Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Akue zaidi. Shilingi yetu tunaikuza vipi? Au tuna uwezo wa kuja na hii fedha ya kwetu Afrika tukaitumia wote tukakuwa wote Afrika? Mambo yakoje?
Ya, na nifikiri niseme tu kwamba zile sio ndoto za Alinacha kama wazee wetu walivyokuwa wanafikiri. Vile vitu ni halisi kabisa, ila sema tu Afrika hatuna umoja, lakini tungelikuwa na umoja, tuna uwezo.
Ijapokuwa tuna umoja wa Afrika AU.
Yes, yeah, tuna umoja wa Afrika, lakini umoja ule si yeah, yes.
Inawezekana mkawa na umoja lakini msio wa umoja.
Yani kuwa na fedha yetu sisi tuna uwezo, kwa sababu kinachotufanya sisi tutoke nje ni kwa sababu teknolojia hatuna, maarifa ni duni. Kwa hiyo tunapata maarifa mengine kutoka nje ili kuja kuboresha mazingira yetu.
Lakini maarifa upati bure pia.
Yeah. Maarifa upati, yes, upati bure, lazima ulipie, lazima ufanye nini. Kwa hiyo yeah.
Hata kama ni msaada lakini lazima kidogo aliyekupa msaada basi awe kidogo, yani kuna ule urafiki uwepo.
Yeah. Yes, kabisa. Ehe, yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na niseme tu kwamba kwa picha tulizonazo kwa sasa, kama tuna BRICS alafu tuna Amerika yenyewe jinsi inavyokazana kuikuza dola yao, tunategemea baada ya miaka ijayo dunia itaanza kushindana. Kwa hiyo itatokea watu wataamua wawe na fedha moja. Yaani dunia itakubaliana tuwe na shilingi moja ambayo tutakuwa tunaitumia all over the world, tuwe tunafanya transaction. Unaona? Na kwa lugha nyepesi ni kwamba watu wanahama kutoka kwenye aina hizi za kutumia matumizi, yes, yes.
Matumizi ya kuchapisha pesa za kila nchi za nchi nyingi na ndo dunia kama kijiji, yani kama mawasiliano yalivyotuunganisha sasa hivi.
Sasa wanaenda kidigital, wanaenda kama kijiji. Ehe, yeah, so wanategemea. Kwa tunakoelekea tunategemea kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kifedha duniani ambayo hayajawahi tokea. Na yale mabadiliko ndio yatasababisha dunia nzima kwanza kutumia sarafu moja. Na hiyo itakuja kutokea baada ya vishawishi vya vita baridi vya kila mara vya kiuchumi. Na tunategemea kabisa kwamba uchumi Marekani, pamoja na kwamba inakazana kujitahidi kukuza uchumi wao, lakini bado itazidiwa nguvu. Ya kabisa, kwa sababu yale nchi ambazo ziko sasa zinakuja zina nguvu pia kiteknolojia, zina nguvu pia kiuchumi, zina nguvu kwenye masuala ya chakula, kwenye masuala ya mafuta pamoja na gesi, pamoja na masuala mengine ya kivita. Kwa hiyo bado kuna changamoto. Kwa hiyo watakuja tu watakubali. Kwa hiyo tunakoelekea manake tutakuwa na sarafu moja, lakini kwa sasa haitaweza kutoka kwa ghafla. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mwendelezo.
Ni mwendelezo.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika, ila kwa picha tulionayo, ingelikuwa tuna Waafrika tungeliweza kushikamana, basi Waafrika tungekuwa na nguvu sana, kwa sababu kila kitu sisi tunacho. Yaani isipokuwa tu labda tu teknolojia kwa kiwango fulani tunaweza kusema
Na teknolojia tuna uwezo wa kuweka mikakati, ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza mbunge kama Gwajima, ya kwamba inabidi tuwe na mikakati ya miaka 50 ijayo.
yes.
Umeona eh? Usipokuwa na mkakati that means huwezi jua unapokwenda kwa sababu hujui ulipotoka.
Yeah, ni kweli.
Sasa inapaswa tujitambue kwanza ndio tuende. Umeona bana eh? Ndio maana tunaona sasa hivi ni kwamba wenzetu ndio wanapambana kiuchumi, lakini mapambano yanaonekana kama yapo Afrika hivi, kwa sababu ukienda Burkina Faso huko Niger unashangaa unamzungumzia Mfaransa, ukija Sudan unaona Mrasia naye anazungumza.
Yeah.
Sasa unajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea Afrika? Yaani ni kama sisi tunajiona kama hatupo lakini tupo, unajua eh? Kwa
Yeah.
Yeah.
sababu sisi ndo soko, wale wanatengeneza bidhaa waje wakutuuzie, lakini wanachukua vitu hapa wanaenda wanavifanyia production wanakuja wanaviuza pia hapa.
Yes. Yeah, ni kweli kabisa, ndugu mtangazaji. Na hili niseme tu kwamba kwa picha tulionayo ya kiuchumi, vita ya kiuchumi ni mbaya kuliko vita zingine zozote, kwa sababu kwa sasa Amerika, the way jinsi ambavyo dola imepanda, kuna target na wao wanayo. Na kama umesikia ile vuguvugu la cryptocurrency, uchumi wa kidijitali unakuelekea, sio mara moja Marekani wanakaa na kufanya hayo mambo na wanajua wanakoelekea. Kwa hiyo wanataka kujitahidi kwamba wa switch on wenyewe, wajitahidi, yani wawahi mapema kabla ya nchi zingine hazijaingia, ili wajue namna ya kutumonita, yani kutuongoza tena kama wanavyotuongoza sasa, kwamba sisi tunataka tuendelee kuwatawala tu. Sasa pamoja na hivyo, unakuta nchi kama China, nchi kama yes, na wenyewe sasa na wao wanakuja na kitu chao.
Wale walioendelea wanaona hapana.
Kwa hiyo unakuta kama kuna mvutano mkali pale, lakini pamoja na ule mvutano, picha inaonyesha bado tutakuja kushirikiana. Lakini hivi vita vyote vinavyopigwa, Wanaoumia ni sisi Afrika.
Mm. Afrika.
Yes, kwa sababu uchumi wetu ni mdogo, haujakuwa sana.
Mm.
Kwa hiyo wanavyopaisha ile dola, sisi huku tunaumia, kwa sababu kama ilikuwa ni shilingi 2340 ikaenda mpaka 2550, karibia sijui mia ngapi, 300 sijui mia ngapi. Ni hela ndefu sana kwa ile ya ubadilishe, inaongezeka, inakuwa ni changamoto.
Mm. Taka kununua kitu mpaka ubadilishe hapo kidogo hela zinaongezeka.
Sasa hivi ukienda baadhi ya mabenki kwa Tanzania, kuna wengine wanakataa kubadilisha Tanzania shillings kwenda dola.
Mm. Mm.
Kama una dola ndo unaweza kudeposit, labda kama unataka kuchukua kama dola ndo wanakupa kama dola. Lakini ukienda na Tanzania shillings unataka uibadilishe upewe dola, wanakwambia no, kwa sasa hatuwezi kutoa. Lakini hii yote ni sababu tu ya faida fulani fulani ambazo nchi kubwa wamezitarget. Yani wamejiwekea malengo kwamba tunataka tufanye nini.
Mm.
Na hii inakuja picha kwamba 2005, wakati Obama I think ndo alikuwa ndo anaingia kwenye uongozi madaraka, dola ilikuwa iliyumba kwa kiasi fulani.
Mm. Uongozi, madaraka. Mm. Mm.
Kwa walitengenezea mbinu mbadala namna ya kuitengeneza iweze kuwa na nguvu. Kwa hiyo moja ya strategy ambayo ilitengeneza ilikuja ku impact yake ni leo, ambayo tunazungumza kwamba tayari walishajenga mazingira ya kuwatengenezea watu nini.
Mm.
Moja ya sababu ni kwamba waliwekeza kwenye nchi kama za kwetu sisi, wakafanya investment.
Mm.
Sasa walivyowekeza, baada ya miaka kadhaa wanaweka baada ya miaka 10, miaka 10, miaka 10. Sasa wanapokuja kuondoka, wanaondoka wanaenda kuwekeza kwenye nchi zao. Unaona kinachotokea ni kwamba sisi tutakuwa na uhaba, wao watakuwa na fedha tayari, kwa wanakuwa na nguvu.
Mm.
Kwa kinachotokea ni kwamba sisi tunaishiwa, wao wanaendelea kuwa nayo.
Yeah.
Kwa ili waweze kuturudishia, watatupa masharti tena.
Mm.
Tunafanyaje? Basi sisi hatutaweza kuwasamehe haya madeni, labda tutawapa mbinu mbadala ya kulipa. Kwa hiyo tayari wanatuingiza kwenye mzunguko ule wa kwao tena.
Mm.
BT Busy Traffic.